Yamekuwa ni siku, imekuwa ni masaa, hatimaye leo siku imewadia kabisa. Hapa ni nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ambako fainali ya Azam Sports Federation Cup itapigwa hapa kuanzia saa 9:30 saa za Afrika Mashariki. Mashabiki tayari wameshaanza kufika wengi kweli kweli, mapema kabisa wameshaanza kufika hapa kwa ajili ya kushuhudia hiyo fainali. Ni vita kati ya Profesa Nabi dhidi ya Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda. Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua ni nani kutoa kombe hili la muhimu kabisa la Azam Sports Federation Cup. Sahau yaliyotokea katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma katika msimu ambao umepita, ambao Tadeo Lwanga alipeleka maumivu kwa wananchi. Msimu huu ni Profesa Nabi ambaye ndiyo championi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni nini ataendelea kufanya unbeaten katika ligi kuu? Lakini yako mengi sana tutaanza kufahamu kutoka kwa mashabiki. Vibe limekuwa ni kubwa kweli kweli, wagosi wa kaya wamefika kama hivyo ambavyo unawatazama. Ni msimu ambao umekuwa mzuri zaidi na kimekuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu hizi fainali zimekuwa zikifanyika mikoa mbalimbali. Kama nakumbuka, katika msimu ambao umepita ulifanyika katika mkoa wa Kigoma ambako Tadeo Lwanga ndio ambaye alipeleka maumivu kwa wananchi baada ya kushinda na wananchi wakakosa huo ubingwa. Sasa mwaka huu wanasema liwalo na liwe. Profesa Nabi anasema yuko vizuri. Juma Mgunda anatamani sana kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jana tumezungumza naye, anasema anatamani kuweza kuchukua hilo kombe na kuweka legacy kwa maana historia ya soka. Tutazungumza mashabiki kadhaa ambao tayari wameshafika hapa katika nje ya uwanja, na kama ambavyo unaona nature uwanja wa Sheikh Amri Abeid sio mkubwa sana ukilinganisha na viwanja vingine, na ndio maana mashabiki wamefika mapema kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Ready? Kabisa siku ya leo ambao ni Julai 2 mwaka 2022, na sisi bana tunajaribu kupepesa kidogo kuona kama tungeweza kuzungumza na mashabiki wawili watatu, lakini nikitazama hapa bana, mambo vipi?
Shwari ni aje?
Vizuri kabisa, naona mapema kabisa.
Fresh kabisa. Aye, mapema mno.
Mna uhakika kwamba mtachukua kombe msimu huu?
Ndio maana niko mapema hiyo. Kwamba na uhakika mkubwa mno.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh.
Bana, ni wachache sana wanawake ambao wanashuhudia football. Kwa nini wewe umewahi kabisa kuweza kushuhudia?
Ni kwanza napenda michezo. Ni mtu ambaye napenda sana michezo. Alafu pia Yanga ni kwamba ipo damuni. Naipenda sana.
Damuni kabisa. Nani unampenda sana pale Yanga?
Naipenda. Napenda Mayele na Sure Boy.
Mayele. Kwa nini Mayele? Mbona wachezaji wapo wengi sana pale?
Napenda kutetema.
Kutetema. Anakufa ngapi Coast leo?
Leo mbili anakufa.
Mbili. Na wewe wa nyuma ni Swebako.
Saibangu.
Mambo, uko vizuri?
Poa, niko poa.
Umependeza na jezi yako nini?
Asante.
Sema ile baridi hata hujafia na nini?
Sijaliofia wala nini tena, nimetoka Dodoma nimekuja.
Kilichokusukuma sana sana kuja leo kushuhudia fainali ni nini?
Nikuja kuchukua kombe.
Kombe.
Ni kombe la FA ndio.
Kwa nini mna uhakika mkubwa sana kuchukua kombe wakati Coastal wenyewe wanasema wamejipanga sasa?
Kwa sababu nina wachezaji wako vizuri vibaya mno yani.
Ungetamani leo afunge nani?
Mayele na Feisal.
Mayele. Wewe ungetamani afunge nani leo?
Anafunga Feitoto.
Feitoto. Unampenda sana.
Sana.
Aliwapelekea maumivu wana Simba.
Sana mpaka sasa hivi wanaumia.
Unaona?
Yanga tamu.
Yanga tamu.
Yanga tamu.
Bana, hao ni mashabiki ambao wapo kwenye foleni kubwa sana wakiingia uwanjani kwa ajili ya kushuhudia hii fainali. Nimezungumza awali kutokana na nature ya uwanja wa Arusha sio mkubwa sana. That's why mashabiki wanawahi mapema sana. Ingekuwa tofauti na uwanja Benjamin Mkapa ambao wanachelewa, lakini hapa wamekuja mapema kabisa 12 na foleni ndefu kweli kweli kwa ajili ya kushuhudia. Na huu ni mchezo wa mwisho mkubwa wa msimu huu kwa maana 2021 2022 Azam Sports Federation Cup. Juma Mgunda amesema anatamani kuchukua hichi kikombe, huenda apate bahati ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Profesa Nabi anasema liwalo na liwe, anataka kuchukua makombe yote ya msimu huu. Hapa ni nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mashabiki wamefika mapema kabisa, lakini hii inatokana na nature ya uwanja. Unapotazama msukumano hivyo ni kutokana na nature ya uwanja, lazima watu waweze kuwahi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kupata nafasi ya kuona, kushuhudia hizi fainali ambazo zimekuwa na msisimuko mkubwa sana. Ukitazama namna hii unaona akina mama wapo, watu wa rika mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashuhudia hizi fainali ambazo zimekuwa za msingi kabisa msimu huu.
Profesa Nabi amejikakamua vizuri kwenye ligi kuu, kimtazama mechi zote 30 hajapoteza hata mchezo mmoja na kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Wagosi wa Kaya na wenyewe wamefanya vizuri. Mara ya mwisho ilichezeka mechi hapa, Coastal Union ndio walienda kucheza fainali baada ya kuwatoa Azam FC kwa mikwaju ya penalty. Sijui leo tutashuhudia dakika 90 au tutaenda kwenye mikwaju ya penalty. Mimi na wewe hatufahamu, tutashuhudia kimbunge kikubwa sana. Na zimekuwa ni fainali ambazo zina msisimko mkubwa sana. Ukitazama hivi unaona kila mtu anatamani kuona kushuhudia nini ambacho kitatokea siku ya leo ambayo ni Julai 2. Mwezi kabisa unaanza mapema kabisa kuhakikisha kwamba kila mtu anapata burudani ya soka. Na ni fainali za mwisho wa msimu huu wa 2021-2022. Kimsingi ndio mechi moja ya mwisho kabisa. Ligi kuu tayari pazia limefungwa. Tunachosubiria ni kuona fainali. Kitakachofuata ni msimu mwingine wa ligi kuu 2022 2023 ambako tayari kuanzia mwezi wa 8 tarehe 17 ufunguzi ambao wanaingia uwanjani.
Wewe nimeshusha bei wewe.
Kila mtu angetamani kushuhudia hii fainali ambayo imekuwa yenye msisimko mkubwa sana. Nature ya mji wa Arusha ambao uko karibu na nchi nyingine, na tumepewa taarifa kwamba kuna baadhi ya mashabiki ambao wametoka kwa mfano Kenya, ni nchi ya jirani kabisa, wamekuja kushuhudia. Inawezekana ni tofauti na viwanja vingine ambavyo labda mashabiki wanachelewa sana kufika, lakini nature ya uwanja huu inatakiwa wahi kufika kwa ajili ya kuweza kushuhudia.